Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amezipa idhini shule za kibinafsi kuzindua shule za Junior Secondary kuambatana na mtaala mpya wa elimu. Wakati huo huo, Waziri Magoha ametoa wito wa kuwalipa kwa wakati wakandarasi wanaohusika na ujenzi wa madarasa yanayojengwa kwa ajili ya mtaala huo mpya.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa katika kaunti ya Kakamega alikofungua madarasa katika shule ya upili ya wasichana ya St Mary na Muslim Girls huko Mumias. Ni hapa ambapo Waziri Magoha alitoa wito kwa shule za kibinafsi kuchangia juhudi za serikali za kujenga madarasa ya mtaala mpya wa masomo.
If you have a private primary school which is going to grade 8, we are encouraging them, those who can afford, to work with us and also create solo junior secondary schools, which we shall approve. This has been an open secret. It will then mean that they just add 2 classrooms and invest in teachers.
Waziri wakati huo huo alitahadharisha dhidi ya kucheleweshwa malipo ya wanakandarasi ambao tayari wamekamilisha kazi yao kwa sababu serikali tayari imetoa pesa.
But anybody who is being asked to pay anything before documents are processed should come directly to my office in Jogoo. We as a government shall make sure that that person ceases to work for this government. To the people who are charged with the payments, I would want us to, today is Saturday, and I'm working. They must also work and ensure that the contractors are paid.
Magoha alisema serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 1080 ya mtaala mpya wa masomo. Waziri Magoha vilevile alizuru kaunti ya Bungoma ambako alifungua rasmi madarasa matatu yaliyojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 2.1. Magoha aliwaonya walimu wakuu kote nchini dhidi ya kuwafukuza wanafunzi ambao hawajalipa karo.
If you find somebody is keeping a child who is going to do an examination at home, if you are a coward and you don't want to take action, send the name to me. I will order the police to arrest the principal. That's why if we find that the parent is able and is the one who doesn't want to pay, we shall arrest the parent.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.